Wanaonekana wanyonge na kuishia kutelekezwa na wengi katika jamii. Wengi wao hawana usemi katika familia kwa kuonekana wasiojiweza, lakini sivyo ndivyo. Kituo cha Faraja cha walemavu zaidi ya 250.
There's a place in your heart, and I know that it is love.
Mmoja wao ni Dennis Kibaki. Yeye hana mikono, hivyo safari yake ya maisha imekuwa na changamoto si haba, lakini kufika hapa chini ya mwalimu wake Terry Moraa, ana mengi ya kujifunza. Akafunzwa kutandika kitanda,
Then nita straighten vizuri.
naye pia bila kusita anafuata nyayo za mwalimu wake.
Unaona baba? Nawafunza, kuna wale ambao wanakuja ambao hawana mikono like mmeona Kibaki. Tunawafunza kukula, hata kufua, kujua Mungu.
Licha ya kutokuwa na mikono, yeye ni adui mkubwa wa uchafu. Kwa kutumia miguu yake kikamilifu anafua. Maajabu ni kuwa huenda sisi tulio na mikono hatutilii maanani usafi. Kibaki amekuwa hapa kwa muda wa miaka 2 sasa. Akiwa darasa la kwanza amejifunza kupiga viatu rangi.
Hiyo ni lazima nimuoshe, hawezi oga mwenyewe.
Yote kwa hisani mafunzo aliyoyapata hapa. Si hayo tu, anapohitaji kula basi hali ndo hii.
Wito wangu kwa walemavu ni kuwaambia kwamba wasijidharau, wasijidharau na wasichukue ile jukumu la kusema tulipozaliwa hivi ama nimekuwa mlemavu basi maisha yangu ni mwisho.
Na bado hapotezi mwelekeo kuwa bado ni mwanafunzi kama wengine. Mwenzake Okumu yuko darasa la 8, naye pia ana mengi ya kujifunza licha ya kutokuwa na uwezo wa kutembea.
Kujifunza mbinu za kuishi na kujitegemea kibinafsi.
Ni shule inayowafunza walemavu kujitegemea, na mmoja wao ni Mwalimu Dongo. Yeye alisomea shuleni humu na sasa yeye ni mwalimu hapa.
Sasa hivi mimi kwa familia yetu, sababu naweza sema ni ndugu yangu ambaye ananifuata wa pili, ambaye ananitegemea ile pesa ambayo nalipwa hapa na namlipia school fees.
Unapata kwamba walimu hatutoshi.
Ama kweli ulemavu si unyonge. Joe Mwaura, makala ya Mgaagaa na Upwa kutoka Kisumu.